Tabia ya kupenda kuandika. Ni wazi kuwa watu huwa wana namna mbalimbali ya kuelezea vitu vilivyomo mioyoni mwao. Wapo ambao hupenda kueleza kilicho ndani yao kupitia kuimba, wengine kwa maandishi, wengine kuchora katuni kwa mikono yao. Ila kuandika ni kitu kizuri ambacho kitakusaidia wewe kutunza kumbukumbu vizuri kwa sasa hivi na kwa vizazi vijavyo. Andika mawazo yanayokuja kwa siku husika. Andika vitu ulivyofanya na ulivyopitia. Andika nukuu ulizozipata ndani ya siku husika. Andika kumbukumbu za nyuma zilizokuijia leo. Kiukweli kuna vitu vingi sana vya kuandika. Ni wewe tu kuwa tayari na kuanza. Wataalamu wanasema kuandika ni tiba pia. Swali, unaanzaje sasa tabia ya kuandika? Moja, nunua diary na kila siku andika mawazo yako humo kwa dakika 2 tu. Rejea kanuni ya dakika 2 kwenye sura iliyopita. Pili, kama unataka kuandika kitabu, kiandike kama vile unaandika ujumbe mfupi. Tumia njia nilizoshauri kwenye sura ya kitabu hiki.